Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya mifugo. Naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana katika wizara hii na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini kabisa wananchi wote watamchagua kwa kura nyingi sana za kishindo kwa sababu amefanya makubwa sana kuhakikisha wizara hii inafanya mabadiliko makubwa. Lakini pia niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wetu wa mifugo ambaye ni shemeji yangu na Mheshimiwa Naibu Waziri, makatibu wote wa wizara na watendaji wote wamefanya kazi kubwa sana mpaka wizara hii sasa hivi imeongeza mapato kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho hatujawahi kukiona. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa niendelee kuipongeza serikali kwa kuanza kusafirisha minofu ya samaki. Tumeona juzi ndege inasafirisha minofu ya samaki kupitia Mwanza. Hayo ni mapinduzi makubwa, na changamoto kubwa ya viwanda wawekezaji ilikuwa ni usafirishaji wa hii minofu ya samaki. Walikuwa wanakwenda mpaka huko Uganda. Kwa hiyo mimi nasema kwamba siku moja Mheshimiwa Rais atafanya jambo kubwa kuhakikisha tunapata ndege yetu kama ambavyo ndege zilizopo ili tusafirishe mpaka na mazao ya mboga mboga na matunda. Mheshimiwa Naibu Spika, naendelea kumpongeza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa. Wanampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini wanampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli ametupatia pesa katika machinjio ya kisasa ya Iringa Manispaa bilioni 1.1, sio jambo dogo. Toka mwaka 2008 machinjio ile ilikuwa haiishi, lakini mwaka huu Mheshimiwa Waziri kama nimemwambia tu akaniambia waite watendaji wako. Walipokuja tumepewa hiyo pesa na sasa hivi tunategemea machinjio itakapokwisha ajira nyingi sana pale Iringa, tutapata pato kubwa, karibu ajira 250,000 tutaajiri pale Iringa. Lakini vikundi vile vidogo vidogo vya usindikaji wa ngozi, vya wafugaji karibu 2,000 watapata ajira kupitia machinjio ya kisasa, na tutakuwa na machinjio ya kuku wa kisasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mwenyezi Mungu na Naibu Waziri awabariki, mrudi tena na mwe waziri kwenye wizara hii. Pongezi kubwa pia kwa serikali. Naomba serikali sasa iendelee kuongeza ushuru excise duty kwa product ya maziwa ya kutoka nje, kwa sababu inapoongezea hiyo ushuru kwamba tunalinda viwanda vyetu vya ndani. Viwanda vyetu vya ndani vimekuwa vikitupa manufaa makubwa sana hapa nchini. Tukitoa mfano tu mkoa wetu wa Iringa tuna kiwanda kile cha Asas. Kiwanda kile kimekuwa ni mfano wa kuigwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ajira nyingi sana karibu 2,300 zinatoka katika kile kiwanda. Lakini pia tumekuwa tukipata lishe. Katibu mkuu alikuja Iringa akaona watoto wote wa shule tumekusanyika, tunapata maziwa kupitia kile kiwanda na utapiamlo sasa utaondoka. Lakini vile vile kimekuwa kikiwaajiri hata watu wenye ulemavu. Ni jambo zuri na viwanda vingine viige mfano kama wa Asas. Na niwapongeze ATCL kwamba sasa hivi wanatumia product ya kwetu hapa nyumbani ya Asas. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunaona product za nje ndio zinatumika. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa sana katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali pia iondoe sasa kodi kwenye vifungashio na pia kuharakisha kutekeleza blueprint ili kuleta nafuu ya udhibiti kwenye tozo kwenye viwanda vyetu, ili viwanda vyetu viendelee kufanya vizuri kabisa hapa Tanzania na tutegemee viwanda ndio vinaleta mapinduzi makubwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tulipokwenda katika ziara tulikuwa kuna changamoto kubwa sana. Wafugaji, wakulima walikuwa wanasema kwamba wanaona kama hawana benki ya kukopa. Kwa hiyo wapatiwe elimu ili wajue kwamba benki ya kilimo pia inakopesha hata wakulima, wafugaji na wavuvi, ili waone kwamba serikali yao inawajali. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naomba sasa mwisho kabisa nikushukuru sana, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na niombe kupitia Chama cha Mapinduzi wananchi wa Iringa waendelee kukuamini na kunichagua tena, lakini pia wamchague sana mheshimiwa kwa kura nyingi, na ikiwezekana kura la jimbo la Iringa mjini sasa hatuna mwakilishi kwa sababu anakimbia korona, badala ya kuwawakilisha wananchi watoe kura nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukaja nemindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.